Sauti yake na kuwakaribisha katika nchi ya Kenya, na pia tumeona kwamba pia hata ni mmoja ambaye ni shabiki wa wale watu. Kuna kitu ambacho nataka nizungumze, na mimi nazungumza kama mimi, na ni maoni yangu binafsi, si ya mtu, ni maoni yangu binafsi.
Welcome to Israel Yohana TV, where knowledge is the key.
Wherever you're watching us from, this is Jalango TV. I'm with Penina Rasugu, and on our desk is a man of God, Bishop Israel Yohana. A lot is trending. We just saw IShowSpeed. He's in Kenya, and Tenge Tenge himself. A man of God is going to talk about that and tell us more. Karibu sana mchungaji.
Asante sana Jalango TV na ni Penina Rasugu TV na wengineo, nawakaribisha mahali hapa. Kwa kawaida kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Kenya, na vipunde tumeona kwamba kuna jamaa anaitwa Speed, sijui ni Speed Limited ama ni Speed gani, anaitwa Mr. Speed Mr. Speed ambaye ni rapper. Alafu kuna huyu kijana ambaye ana macho hii ya kushangaza anaitwa Mr. Tenge Tenge, huo kutoka Uganda. Tumeona wakiwa hapa nchini Kenya na hakika wameweza kushangiliwa na mamilioni ya watu, na tumeona ya kwamba hata rais mwenyewe ametoa sauti yake na kuwakaribisha katika nchi ya Kenya, na pia tumeona kwamba pia hata ni mmoja ambaye ni shabiki wa wale watu. Kuna kitu ambacho nataka nizungumze, na mimi nazungumza kama mimi, na ni maoni yangu binafsi, si ya mtu, ni maoni yangu binafsi. Roho ambaye inaendelea nchini Kenya ni roho ya kuabudu idols, kwa sababu nao kama ingelikuwa ni mtumishi wa Mungu amekuja nchini Kenya, kungelikuwa na maoni tofauti tofauti. Oh, huyu amekuja na mashetani, oh, huyu sijui amekuja na maroho zingine gani, huyu sijui amekuja kufanya nini. Yani watu wa Kenya wenyewe wamekuwa kama wale wanaitwanga monitoring spirits ambazo sasa zina monitor maisha ya watu, zina monitor hata watumishi wa Mungu, lakini wanafurahia mambo mengine yote ya kimwili ya kiulimwengu wanashabikia sana. So katika nchi ya Kenya tunaona kwamba sasa nao hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati ambazo nazo hizi ni nyakati za mwisho ambao watu watamkana Mungu hadharani na wafuate mambo ya ulimwengu na wafurahie mambo ya ulimwengu na washabikie mambo ya ulimwengu. Tunapoona Mr. Speed sasa, yeye ni mtu amekuwa ameshangiliwa kama amekuwa ameshangiliwa hata kushinda rais wa Kenya, na ni mtu ambao unakuta sasa Wakenya wote wanamshabikia, hata rais mwenyewe anamshabikia. Na ndio swali hili nilikuwa nauliza, kama Wakenya mungekuwa mnashabikia Mungu hivyo, mungekuwa mnashabikia Yesu hivi, Kenya haingekuwa mahali ilipo. Kenya ingekuwa imeinuka kiroho. Kenya ingekuwa taifa la Mungu lenye nguvu na mamlaka. Lakini kuna roho ambaye ameinuka nchini Kenya, roho inaitwa roho ya Antichrist, ambaye hataki kusikia neno la Mungu, na ndio unakuta kwamba sasa mambo mengine yanapotokea nchini Kenya yatashabikiwa sana. Kikija mganga mkubwa katika nchi ya Kenya na Wanakenya watamshabikia sana. Hata viongozi wa nchi utaona wakiwa mahali pale na waende wa kumshabikia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba namna gani? Glory ya Mungu imeondoka katika nchi ya Kenya. Na kama glory ya Mungu imeondoka katika nchi ya Kenya, Kenya tuko katika hatari sasa. Tuko katika hatari. Tuko katika hatari ya Kenya kuingia katika mikono ya adui. Na naona kama watu kama vijana wa Kenya wako katika hatari. Maana sasa Kenya inapokuwa kwamba sasa watu wamejitenga na ukweli, watu wamejitenga na Mungu, hawataki maombi, hawataki sifa za Mungu, hawataki watumishi wa Mungu. Kenya sasa inakuwa sasa kama zile nyakati ambapo watumishi wa Mungu walikuwa wanapigwa na kuteswa. Na tunaona tunaelekea mahali pale sasa. Watu wa Kenya wasipoomba, tunaelekea mahali ambapo watumishi wa Mungu watakuwa wanateswa, wanapigwa na makanisa kuchomwa.
Na hapo ndio mahali pa ambapo tunaelekea. Maana yake sasa watu wa Kenya hawataki kitu kinaitwa kweli. Kuna roho ambayo imeinuka katika nchi ya Kenya ya kushabikia maovu. Tunapoangalia sasa, kuna mswada unaendelea sasa wa kuregulate makanisa na yule ambaye anaongoza nchi ya Kenya ni Mkristo ambaye anasema ni Mkristo wa kiroho, na katika ule mswada amenyamaza kabisa. Makanisa yanapopigwa vita amenyamaza kabisa, haongei lolote. Juzi tumemkuta Bwana Duale akipigana na kanisa. Sasa yeye anataka kanisa litoe leseni. So yule mtu alipoingia nchini Kenya, kuna mtu yote alimuuliza leseni? Hakuna mtu aliyote alimuuliza leseni ya kuja nchi ya Kenya. Mr. Nani, Mr. Speed amekuja tu kwa sababu yeye ni shabiki wa mambo ya kidunia. Yeye ni shabiki ya mambo ya ulimwengu, na hayo ndiyo Wakenya wanafurahia sana. Wakenya wanafurahia mambo ya muda ya kupita, lakini hawataki mambo ya kudumu. Wanataka mambo ya muda ambayo ni ya muda na ni mambo ambayo yatawaingiza katika majuto. Tunaangalia kwamba sasa hata wakati wa uchaguzi ni dhahiri kwamba uchaguzi ujao hata wale watakaochaguliwa ni wale waovu. Na nchi ya Kenya sijai kuona kama kuna mtu yeyote ambaye amechaguliwa akiwa mwema ama akiwa mtu ambaye kwamba amechaguliwa tu pale kwamba huyu mtu kwamba imeonekana kwamba rekodi yake ni nzuri, na wawili tu watatu wachache, lakini nambari kubwa ya wanaochaguliwa pale wanachaguliwa kwa sababu ni waovu, na wengine wanachaguliwa mahali pale kwa sababu sasa yule mtu ameenda kwa mganga akatengenezwa. So anapoenda anapowapatia kama shilingi mia mia mia, mnavutiwa na yule mtu, mnaanza kumchagua, mnamchagua. So unaona kwamba hali ya Kenya sasa watu wanaenda kama vipofu, hawatembei katika mwangaza tena, wanatembea kama vipofu, na nchi ya Kenya iko katika hatari. Nchi ya Kenya iko katika hatari. Maana tunaona sasa mambo yanayoshabikiwa katika nchi ya Kenya ni mambo ambayo si mambo ya kutusaidia kama Kenya. Unaona kama sasa, na jambo la kwanza, rais wetu wa Kenya anajua jinsi Kenya ilivyo. Badala ya kushabikia mambo ya maendeleo, badala ya kushabikia mambo ambayo ni ya muhimu katika nchi ya Kenya, anashabikia mambo hata haiwezi ongezea lolote katika wananchi wa Kenya. Mr. Tenge kuja hapa Kenya, sidhani kama kuna Mkenya wote atapata kazi kwa sababu Mr. Tenge na Studio wamekuja hapa Kenya. Sidhani kama kuna Mkenya yote atafurahia kwamba amefaidika kwa namna yoyote. Faida ni kwa serikali tu peke yake, iwe na taksi ya kutosha na kwamba na wananchi wazidi kuumia. So hayo ndiyo maoni yangu na ni maoni yangu kama mimi, na labda una maswali.
Labda uhisi kwamba Mr. Tenge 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 akiwa na IShowSpeed wakiwa hapa Kenya watasaidia vijana kukua katika sanaa, katika talents zao, especially content creators.
Sasa jambo la kwanza, wao wanaweza kuwa wamekuja na nia nzuri au kusaidia wa nini wa Kenya, lakini swali ni hili, atakayeshika wa Kenya mkono ni nani? Atakayeshika wa Kenya mkono ni nani? Kenya hii ukijaribu kuinuka kidogo unapigwa vita, unapigwa, unaanguka chini. Juzi niliona kwamba kuna mswada ambao ulikuwa unapitishwa kuhusu vyombo vya nini, vyombo vya habari ama vya wasanii, kwamba wapatiwe limitation, na nia tu ni ya kwamba ni kuwafinyilia wasiinuke. Roho iliyo katika Kenya ni ya kufanya kwamba ni kuoppress wasanii katika nchi ya Kenya wasiinuke juu, na msanii akiinuka kidogo, badala ya kumtia moyo unakuta kwamba anavunjwa moyo. Na hiyo ndio roho imeingia hata kwa wasanii. For example, sasa mimi nitaongelea hata kama mimi si Mkamba leo, acha tuongelee habari ya Ukambani kidogo sasa. Habari ya Ukambani, kuna wale wanaitwanga wasanii ambao wanasemanga ni wasanii tajika ambao wameinuka juu. Wakiona mtu ameinuka kidogo, badala ya wamulee huwa wanampiga, wanamfinya, anarudi zero. Mtu akiinuka juu juu kidogo, wanarudi wanampiga, anarudi rudi zero. So ni roho unaona imeingia hata kwa Wakenya, hawezi inua mtu wao. So no, sasa unakutaka kwa watu kama for example kuna watu kama wakina nani, mtu kama for example niongelee mtu mmoja Anaitwa namna gani huyu Stella Mengele? Kuna msanii aliinua, anaitwaje huyo msanii aliyeinua?
Ndeke.
Ndeke. Stella Mengele, kuna msanii aliinua Ndeke wa Mudhanga, na alipoinua yule Ndeke, na mtu yeyote anapoinuka kwa njia labda anataka kuiga Ndeke, anataka kumpiga vita, anataka kummaliza. Kuna yule msanii mwingine ambaye aliimba pale, yule Marakwet Daughter. Marakwet Daughter anaitwa nani? Eh?
Mali safi.
Anaitwa Mali Safi.
Eh, Mali safi.
Mali Safi alijaribu kuinuka na waliomaliza ni Wakenya. Hakuna mtu mwingine, waliomaliza ni Wakenya. Wewe unaona kwamba hata hiyo roho ya kuwa oppressed Wakenya wameikumbatia, hawataki kuinuka, wanataka kurudi chini. So I think ni roho ambayo iko katika nchi ya Kenya, kwa sababu wale wasanii hata watakuja na njia mzuri ya kuinua Wakenya, lakini atakaye kuwashika mkono ni nani? Pesa ambazo zimetengewa hata kushika wasanii mkono zinakuliwa, na unaona kuta kwamba zinaingia kwa mfuko wa mtu mmoja. Tumeangalia juzi mambo ambayo yanatendeka kama Northeastern kule, wabunge wa huko wote, hakuna mbunge hata mmoja na rekodi ya maendeleo. Hao pesa ambao wanapewa ni kupora yote na kuja kujenga Eastleigh. So mi nauliza hivi, Eastleigh sio Northeastern, eh? Eastleigh sio Moyale, Eastleigh si Garissa, eh? Eastleigh ni Nairobi. So unapopora hizo pesa unaacha huko watu hawana visima vya maji, watu hawana mabarabara, watu hawana mashule. Mnataka kung'ang'ania mashule ambazo zimejengwa na watu tofauti, watu wa Nairobi, eh? So kila kaunti ina shule ambazo imejenga. Sasa kama hujajenga shule kwa kaunti yako, mbona unataka kung'ang'ania shule ambayo imejengwa kwa kaunti nyingine? So unaangalia katika nchi ya Kenya, ufisadi uko katika hali ya juu. So mwananchi kusaidika ni vigumu, kijana kusaidika ni vigumu. The spirit of oppressing ndio iko juu sana katika nchi ya Kenya. So nafikiria kuna swali lingine. So kwa hayo machache, Mungu awabariki. Labda uko mahali pale ungetaka kunifikia, nambari yangu iko hapo hivyo, nifikie katika mambo la maombi na mashauri ya kiroho. Labda kuna shida na kusumbua, basi Mungu ataonekana. Namba yangu iko ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Bila shaka mtazamaji, hakuna refu lisilokuwa na ncha. Mimi naomba kufunga langu jamvi. Mimi naitwa Edimax. Hii ni Jalango TV.